Akizungumza katika kikao cha kamati ya ulinzi na usalama, sekretarieti ya mkoa pamoja na vyombo vya habari, mkuu wa mkoa huyo amesema kuwa tatizo la mimba kwa wanafunzi linautia doa mkoa huo, hivyo halina budi kuwekewa nguvu ya ziada katika kukabiliana nalo.
Katika kipindi cha mwaka mmoja kuna mimba kwa wanafunzi zilizopungua 228 kuanzia Julai mwaka jana mpaka mwaka huu mwezi Agosti.
Moja hadidu za rejea ya tume hiyo ni kuanzisha mchakato wa kura za maoni kwa shule za msingi na sekondari, ambapo wanafunzi hao watapiga kura hizo na kuwabainisha wakware ambao wamekuwa wakiwashawishi wanafunzi hao kimapenzi, huku baadhi ya walimu wao wakitumiwa kuwa kwenye kundi hilo.
Mkuu wa shule ya sekondari ya Mzindakaya iliyopo katika halmashauri ya wilaya ya Sumbawanga eneo la Kaengesa amewapa mimba wanafunzi wawili wa kidato cha pili na kidato cha tatu, lakini pia inasemekana amekushawapa mimba wanafunzi wengine wawili wakatoa mimba. Hili jambo hatuwezi kulifumbia macho. Mkuu wa shule kuwafanya watoto wa shule kuwatafuta kwa mapenzi na mpaka kuwatia mimba, yeye kama mzazi na mwalimu haikubaliki.
Licha ya kampeni mbalimbali za mapambano ya mimba na ndoa za utotoni, lakini bado tatizo la wanafunzi kupata mimba wakiwa shuleni linaonekana kuzidi kuongezeka mkoani Rukwa, swala ambalo linazidi kufifisha mikakati ya serikali kutaka wanafunzi wote kupata elimu. Sami Kisika, Azam News, Rukwa.